Wilaya ya Sumbawanga mjini, bado tuko Rukwa, ni ndugu Field Silas Kasitu, ndugu Chami Siegfried Chasuka na ndugu Godfrey Mundu Simuyemba. Mkoa wa Geita wilaya ya Mbogwe ni ndugu Gerald Dele Buchagulile, ndugu Lugenga Mohamed Lugenga na ndugu Deus Liankando Mabiti. Mkoa wa Dodoma wilaya ya Kondoa ni ndugu Mohamed Kova, ndugu Hadija Omar Kilala na ndugu Kimolo Idi Darabu. Mkoa wa Manyara wilaya ya Mbulu ni ndugu Marco Daniel Bado, ndugu Melkiad Yakobo Nari na ndugu Ramadhani Mohamed Shabani. Mkoa wa Manyara wilaya Babati vijijini ni ndugu Jackson Bu Haibei, ndugu Alois Martin Hayuma na ndugu Mateo Tuluai Karesi. Mkoa wa Mbeya wilaya ya Kyela ni ndugu Isaya Samuel Mwaipaja, ndugu Charles Emilio Mkuvasa na ndugu Patrick Mwanyosi Mwampeta. Mkoa wa Tanga wilaya ya Mkinga ni ndugu Ismail Omar Kasomo, Mzungu Salim Shughuli, Mtindi Rajab Donat. Mkoa wa Kagera wilaya ya Karagwe ni ndugu Damian Celestine Lubambula, ndugu Dickson Mugizi Daniel na ndugu Pascal Kajura Rwamgata. Mkoa wa Mara wilaya ya Bunda ni ndugu Elia Mangalama Seenene, ndugu Pastori Makoye Ncheye na ndugu Sospeter Gomborojo Masambu. Wilaya ya Amani ni ndugu Rehema Abdalla Mwinyi, ndugu Kasim Juma Omar na ndugu Saif Amir Saif. Mkoa wa Kigoma, hawa wanaomba kuteuliwa kugombea nafasi ya wenyeviti wa CCM mkoa Kigoma ni ndugu Felista Ntilampa, ndugu Geraidina Pascal Kabululu, ndugu Miriam Samson Ntakisivya. Mkoa wa Tanga ni ndugu Furaha Kasim Mvumo, ndugu Mohamed Juma Jemedari na ndugu Rasul Eliud Shandala. Mkoa wa Morogoro, Umoja wa Vijana, wenyekiti mkoa ni ndugu Jeremiah John Jilili, ndugu Mwinshehe Adam Yange na ndugu Tarik Aziz Kifuku. Mkoa wa Iringa ni ndugu Mvanda Hezron Arnold, ndugu Rembo Ali Fatma, ndugu Mgovano Germanus Isaka. Mkoa wa Kusini Unguja ni ndugu Ishaq Idarus Haji, ndugu Mohamed Ali Muhammad, ndugu Fidelis Daniel Fidelis. Hawa wanaomba kuteuliwa kugombea nafasi ya wenyeviti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu Marie Kapalata Kigalu, ndugu Florence Sastoni Masunga na ndugu Zainab Rajab Mbusi Mbiro. Mkoa wa Njombe ni ndugu Scholastica Christian Kevela, ndugu Perpetua Michael Ngogi na ndugu Krista Delius Nyenza. Wafuatao wanaomba kuteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Katavi ni ndugu Florian Claudio Mwingira, ndugu Vedasto Magaba Ntarunzeza na ndugu Stefano Nzanga Masuluale.
Hawa wameteuliwa. Tuendelee kuzingatia nidhamu ya chama na kufuata utaratibu wa katiba na kanuni ya uchaguzi, na tunafuatilia kwa ukaribu vitendo vya rushwa, kufanya chochote nje ya utaratibu si sehemu ya chama chetu, na tunawasihi wote mfuate utaratibu kupitia ofisi husika za Chama cha Mapinduzi na jumuiya katika maeneo yenu. Sasa orodha inayofuata ni walioteuliwa kugombea nafasi ya ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wanaotokana na bunge. Bunge hili chama kimetoa nafasi kwa wabunge wa CCM kuwa na wawakilishi wao ndani ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Wafuatao wameteuliwa ili warejeshwe kwenye kamati ya wabunge wa CCM ili wakapigiwe kura na hatimaye wapatikane wawakilishi wa bunge ndani ya halmashauri kuu. Wa kwanza ni ndugu Godwin Emmanuel Kunambi, ndugu Stanislaus Harun Nyongo, ndugu Hassan Selemani Mtenga, ndugu Livingstone Joseph Lusinde, ndugu Musa Ramadhani Sima na ndugu Idi Kasim Idi. Sasa wawakilishi wa wanawake wabunge wa CCM kutoka Tanzania bara, nafasi moja. Wafuatao wameteuliwa. Uteuzi huu unawapeleka kwenye kamati ya wabunge wa CCM. Nao ni Agnes Matthew Marwa, Mariam Madalu Nyoka na Munde Tambwe Abdalla. Nafasi moja, wanaume wabunge wa CCM kutoka Zanzibar. Wafuatao wameteuliwa nao wanakwenda kwenye kinyang'anyiro ni Abdul Hafar Idrisa Juma, Muhammad Abdurrahman Mwinyi na Hamad Masaun Yusuf. Wabunge wanawake wa CCM nafasi moja kutoka Zanzibar, watatu wamepita ni ndugu Tauhida Kasian Galos, ndugu Amina Daudi Hassan, ndugu Mwana Hamis Kasim Said. Wafuatao wameteuliwa kugombea nafasi ya ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Na hapa kuna majina 9 yameteuliwa na yatarejeshwa kwa ajili ya uchaguzi katika kamati ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kutoka Chama cha Mapinduzi. Ndugu Yahya Rashid Abdullah, ndugu Jamal Kasim Ali, ndugu Ali Suleiman Amer, ndugu Salma Musa Bilal, ndugu Riziki Pembe Juma, ndugu Abdullah Hussein Kombo, ndugu Masud Ali Muhammad, ndugu Zawad Amur Nasor na ndugu Isa Haji Usi. Hao wanakuwa wamekamilika kutoka kwenye vyombo vya kutunga sheria. Lakini chama chetu kina utaratibu mzuri sana wa kusimamia nidhamu ya chama. Wabunge wa CCM katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wana uongozi wao ambao uko kikatiba na kikanuni, na uongozi wao una viongozi na watendaji. Kama mnavyofahamu, mwenyekiti wa wabunge wa CCM kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wafuatao ili kukamilisha safu ya uongozi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati ya wabunge wa CCM CCM Party Caucus. Wafuatao wameteuliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya ukatibu wa wabunge wa CCM. Wa kwanza ni ndugu, sasa huko kwenye chama tunaita ndugu, kule bungeni wanaita waheshimiwa, ndugu Rweikiza, ndugu Miraji Mtaturu, ndugu Rashidi Shangazi na ndugu Kilumbe Ng'enda. Hawa wote Halmashauri Kuu imeweka busara wote wapelekwe kwenye kamati ya wabunge wa CCM wakapigiwe kura na hatimaye kumpata katibu wa kamati ya wabunge wa CCM katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kabla sijafika kwenye jambo la kwanza, nimeanza na la pili. Kesho kazi kubwa itakuwa ni kuchagua mwenyekiti wa CCM. Lakini mkutano mkuu maalum, Halmashauri Kuu ya Taifa imeona tuwapelekee kazi moja ndogo ya kikatiba ya kujaza nafasi zilizo wazi ambazo nimewasomea hapa, ambapo baadhi yao watakwenda kuomba kura kesho, hasa wale wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wakapu wale. Lakini kesho kazi kuu ni uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa CCM, na wafuatao ndio watakaokuwa wasimamizi wa uchaguzi wa mwenyekiti wa CCM. Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu imetafakari na imeteua wafuatao. Wasimamizi wakuu wa uchaguzi watakuwa watatu. Wa kwanza ni ndugu Job Yustino Ndugai, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa pili ni ndugu Zubeir Ali Maulid, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na spika wa Baraza la Wawakilishi. Watatu ni Mama Gaudensia Mugori Kabaka, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Hawa ndio wasimamizi wa uchaguzi na watasaidiwa na maafisa waandamizi, maafisa wakuu na maafisa wa kawaida wa chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari, sasa naomba kuleta kwenu azimio leo hii, na niseme kwa ufupi, nimeisema awali, mkutano huu mkuu maalum ni wa kujaza nafasi ya mwenyekiti baada ya msiba wa mwenyekiti wa CCM awamu ya tano, ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Ni desturi ya chama chetu kwamba nafasi hiyo huwa haiombwi, yaani hatuchukui fomu ya kugombea mwenyekiti wa CCM. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa inaleta jina, wala sio majina, inaleta jina moja ambalo jina hilo linaletwa kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa. Halmashauri Kuu ya Taifa inapokea, halafu kwa utaratibu ambao Halmashauri Kuu ya Taifa imejiwekea inapitisha azimio la kuunga mkono jina hilo moja, ili mwanachama huyo wa CCM asimame kwa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Na nitapenda kusema yafuatayo. Kwa hakika na kwa kauli moja, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ina imani kubwa juu ya uaminifu, uadilifu na mapenzi yake kwa chama chetu. Huyu mwanachama ambaye tunapendekeza jina lake kuwa mwenyekiti wa CCM, na mwanachama huyo sio mwingine ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati wote amekuwa muumini wa kweli, mlinzi wa amani na muungano wetu, amekuwa mlezi wa demokrasia na mpenda maendeleo ya nchi yetu na watu wake. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inaamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu sahihi anayeweza kuvaa viatu vilivyoachwa na mpendwa wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano. Azimio hili limeungwa mkono na wajumbe wote kwa kauli moja, na kwamba azimio hili sasa linapelekwa kuwa agenda ya msingi siku ya kesho tarehe 30, siku ya Ijumaa ya mwezi huu wa Aprili mwaka 2021, ambapo wajumbe wa kamati kuu kwa desturi ya chama chetu watafanya kazi yao moja ya kumpatia kura zote za kishindo Mama Samia Suluhu Hassan ili awe mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, ninawashukuruni sana. Asanteni. Pamoja na mimi ninao viongozi, wajumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao katika kuweka uzito wamenisindikiza kuleta habari hizi kwenu. Niendelee kusisitiza, kesho mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi una kazi moja kubwa, lengo moja kubwa, kuchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu kimetoka na jina moja na si lingine, ni la ndugu yetu na mpendwa wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Niwatakie jioni njema wajumbe wa mkutano mkuu ambao wako njiani, safari njema. Karibuni Dodoma, karibuni kesho katika ukumbi wetu wa Jakaya Kikwete Convention Center ambako mkutano mkuu utafanyika. Mwisho, mkutano huu mkuu mwaka huu hautakuwa na shangwe, nderemo na vifijo kama ilivyo desturi, kwa sababu kwa kweli kwenye chama chetu bado tupo katika majonzi makubwa ya kuondokewa na mwenyekiti wetu na rais wa nchi yetu ya Tanzania, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kesho tungetamani kila mwana CCM awepo pale ashuhudie tukio hili kubwa la kihistoria, lakini hata mialiko imekuwa michache kwa sababu ni mkutano mkuu maalum. Tulitamani kila kundi kwenye jamii lipate uwakilishi. Wako watendaji wetu wanatekeleza ilani ya CCM kwenye serikali, wako wadau wa sekta binafsi, asasi za kiraia, wako wasanii ambao wamekuwa mstari wa mbele kukitafutia ushindi chama chetu na kukisemea kwa umma. Mkutano wa kesho wala hautakuwa na burudani, zitakuwepo nyimbo mbili tu maalum za mkutano ambazo zitaimbwa na bendi zetu za Chama cha Mapinduzi. Kwa wasanii wachache kwa uwakilishi, na nitoe Kwa kweli neno la kuwasihi, nafasi zimekuwa chache kwa sababu ya umaalumu wa mkutano. Wengi wangetamani kuja lakini nafasi hazitatosha. Mwaka kesho, panapo majaliwa, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa mbinguni atakapotujalia afya na uzima, tutakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi wa kawaida, na hapo ndio tutapiga hata zile nyimbo zetu za shangwe na kuisimamisha Dodoma. Kipindi hiki naomba mtuelewe, wajumbe wa mkutano mkuu ni wana CCM 1876 ambao watashiriki kwenye tukio hili kubwa la kihistoria. Na washukuruni sana, asanteni, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nafikiri nimeeleweka, sina hakika kama kuna maswali. Asanteni sana na mchana mwema. Kuna swali? Haya, karibu.
Ongezea tu, ukiachilia mbali wajumbe, kuna wageni ambao mnawaalika watakuja, unaweza ukatutajia ni kina nani?
Kama nilivyosema, wageni ni wachache mno. Kwa hiyo hapa Tanzania katika wigo wa kidemokrasia tunao viongozi wa vyama vya siasa vyote vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria yetu ya vyama vya siasa, wote wamealikwa. Kwa hao ni wageni wetu wa msingi kwenye mkutano huu. Wageni wengineo ni vyama marafiki kutoka nje ya Tanzania ambao na wao pia wamealikwa. Na ni kama nilivyosema, huwa mara nyingi tunaalika watu wengi, lakini kipindi hiki waalikwa ni wachache mno. Vyama rafiki kwa historia ni vyama vilivyoshiriki ukombozi wa kusini mwa Afrika. Ndio hivi kidesturi huwa tunavialika nje ya Tanzania pamoja na wadau wetu wengine ambao tuna mwelekeo mmoja wa kiitikadi. Swali jingine? Asanteni sana na niwatakie mchana mwema. Jamani, viongozi. Nawashukuru sana.